Mimi nina chunusi sugu jamani, nina chunusi sugu kutoka kwa bibi, kwa mama, yani zile chunusi, na haya mafuta yamenisaidia. Habari wapendwa, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza masuala ya urembo na utanashati. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kuangalia video zangu, watu wote ambao wana subscribe na kuacha comment katika kila video ambayo wanaiangalia. Napenda kuwashukuru sana sana sana. Kama wewe ni mtu ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa hivi na unapenda video zangu, na kusihi na nakuomba usubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, na pia bonyeza kengele ya notification ili kila ninapo upload uweze kuwa wa kwanza kupata video yangu. So kwa majina naitwa Diana na siku ya leo nitaenda ku share pamoja na nyie ni mafuta gani ya kutumia ili kutibu chunusi. Nimekuwa nikipata request nyingi sana, watu wengi wamekuwa wakiniomba ni waelezee ni mafuta gani ambayo wanaweza wakayatumia ili waweze kupona chunusi, na siku ya leo nimeona kwamba niache niwaletee jamani. Kwa hiyo leo nitaenda ku share na nyie bidhaa kadhaa ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kupona chunusi. Kwa hiyo nitakuwa naangalia chini hapa kwenye simu yangu majina ya hizo bidhaa. Kwa hiyo ukiniona naangalia chini, jua kwamba naangalia majina ya hayo mafuta. So kitu cha kwanza, mafuta ya kwanza ambayo nataka ni share pamoja na nyie ni mafuta ya Clin Cap. Natumaini watu wengi wanafahamu haya mafuta. Haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi. Nimesikia watu wengi sana wakipata matokeo mazuri kupitia haya mafuta. Nitaweka picha kati ya hapa au hapa ili uweze kwenda kuyatafuta. So haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi, chunusi za kila aina. Kama una chunusi sugu, una chunusi za kawaida, una chunusi tu zile za kawaida kama vipele tu vya kawaida, hii inasaidia sana katika kutibu hizo chunusi. So kitu cha pili ambacho kinaweza kusaidia wewe katika kutibu chunusi zako ni cream ya Benzac AC. Sina uhakika kama nimeitaja vizuri, ila nitaweka picha katika maeneo ya hapa au hapa ili uweze kwenda kuitafuta. Hii cream ya Benzac ina kitu ambacho kinaitwa benzoyl peroxide, na hii benzoyl peroxide ni nzuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi sugu. Kwa kama wewe una chunusi zile sugu, yani zile sugu kabisa, hii benzoyl peroxide inasaidia sana kwa ajili ya kutibu hizo chunusi. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutumia hii krimu, na kuomba usitumie ukiwa unaanza kuitumia usipake nyingi sana, paka kidogo kidogo, taratibu taratibu, paka kiasi kidogo, afu siku zinapozidi kwenda endelea kuongeza kile kiasi, endelea kuongeza kile kiasi hadi ambapo ngozi yako itazoea, kwa sababu hii benzoyl peroxide kitu ambacho kinafanya ni kwamba inakausha ngozi yako sana. Kwa kama ngozi yako ipo sensitive kidogo, inaweza ikaharibu ngozi yako zaidi. Kwa hiyo kuwa makini kidogo unapoitumia hii benzoyl peroxide, hakikisha kwamba unaanza taratibu taratibu mpaka pale ambapo uso wako utakuwa umezoea, afu kisha endelea. So na pia ukiwa unatumia hii cream, hakikisha kwamba unapaka moisturizer baada ya kuipaka hii cream, kwa sababu muda mwingi sana inakausha uso wako. So kitu cha tatu ambacho kinaweza kusaidia wewe kutibu chunusi ni mafuta ya Himalaya Pimple Clear. Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi, lakini sitoshauri watu ambao wana chunusi sugu au zile chunusi ambazo ni ngumu kutoka, sitoshauri wa watu watumie. Hii bidhaa ni kwa ajili ya watu ambao wana chunusi tu zile za kawaida, zile ambazo zinatokana kwa msimu, zile za msimu kama mfano hali ya hewa au labda hedhi au labda umetumia mafuta ambayo sio. Kwa hiyo hii Himalaya Pimple Clear inasaidia sana. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuondoa chunusi zako, hii ni sabuni inaitwa PanOXLY. Sijui kama nimeitaja vizuri, ila nitaweka picha maeneo ya hapa. Kwa hiyo hii PanOXLY ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa chunusi. Najua kwamba nimesema kwamba nataja mafuta, lakini nimeona kabisa nihitaji hii sabuni. Hii ni sabuni ya kuoshea uso. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa chunusi, hasa zile chunusi sugu. Kwa hiyo hii ukiitumia mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku itaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo nenda kaitafute. Kama ukibahatika kupata cream yake pia sio mbaya. Nimeona kwamba wana bidhaa za sabuni, ndio maana nimeamua kushare pamoja na nyie. Lakini kama ukipata cream yake itakuwa ni jambo zuri pia. So kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuondoa chunusi, na hii ni sabuni pia, ni sabuni ya Cera Ve Acne Foaming Cream.
Kwa hiyo hii hapa nitaiweka picha yake hapa, nenda kaitafute exactly kama ambayo nimeiweka hapa kwenye picha, kwa sababu hizi Cera Ve ziko nyingi sana na kuna uwezekano unaweza ukajikuta ukachukua Cera Ve ya mtu ambaye ana ngozi ya kawaida afu ukawa huoni matokeo vizuri. Kwa hiyo nenda katafute according to the picture ambayo nimeweka hapa au maeneo ya hapa ili uweze kuona matokeo sahihi. Kwa hiyo hii Cera Ve ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa chunusi sugu, na haya ni sabuni, sio mafuta. Kwa hiyo ukitumia mara moja au mara mbili kwa siku inaweza pia kukusaidia katika kutibu chunusi zako, na inatoa chunusi za kila aina, yani kila aina, chunusi sugu, chunusi ambazo sio sugu, zote zinaondoka. So haya mafuta yana kitu ambacho kinaitwa benzoyl peroxide, na kama nilivyosema mwanzo kwamba benzoyl peroxide ni nzuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi sugu. Kwa hiyo kama ukiweza kuipata hii, nenda kaichukue kidogo, bei yake imechangamka. Kwa hiyo kama una uwezo wako, nenda kaitafute. So kitu kingine ambacho kinasaidia sana kwa ajili ya kutibu chunusi, na nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri, ni Snow White Acne Gel. Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kutibu chunusi. Kama haupendi kuchubua ngozi yako, inabidi uwe makini kidogo unapoitumia hii bidhaa, kwa sababu ina mtindo wa kufanya ngozi yako inakuwa nyeupe kidogo. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda ngozi yako natural, sitakushauri sana kutumia hii, au labda kama ukiitumia tumia kwa kiasi kidogo. So kabla sijasonga mbele, nataka tu niwakumbushe kwamba hizi bidhaa zote ambazo ninazitaja unaweza ukazipata katika maduka ya vipodozi yoyote ambayo yako karibu na wewe, au kama usipopata kwenye maduka ya vipodozi, basi nenda kacheki Instagram. Instagram ni sehemu ambayo kuna maduka mengi ya online na wanauza vipodozi vya kila aina, na mimi pia nimetoa hizi bidhaa zote, nimezitoa katika maduka online ya Instagram. Kwa hiyo nenda kayacheki. Siwezi kusema nenda kwa mtu fulani kwa mtu fulani, kwa sababu nitakuwa kama vile ninampiga promo, na unajua tena hamna vitu vya bure. Kama kuna mtu ambaye ana duka lake la vipodozi anataka nipige promo, anaweza akanifuata kwenye comment section tukaongea biashara, lakini nawashauri tu kwamba nenda katika maduka ya vipodozi, vitu vipo, au kama ukikosa kabisa nenda katika account za Instagram ambao wanauza vipodozi online na utapata. So mafuta ya mwisho kabisa ambayo, yani haya mafuta kikweli, yani hata wangeniambia tu niwe balozi wao. Haya mafuta ni mazuri sana na yamenisaidia mimi personally, yamenisaidia na nimeona, yani mimi nina chunusi sugu jamani, nina chunusi sugu kutoka kwa bibi, kwa mama, yani zile chunusi. Na haya mafuta yamenisaidia sana sana sana, na wewe nakushauri uende ukayatumie. Yanaitwa Botuoer. Haya mafuta ni mazuri sana kwa sababu kwanza kabisa yana, I think yana tea tree oil ambayo inasaidia sana katika kutibu chunusi, na pia kibobo chake ni kidogo, kwa hiyo inabidi kidogo ukiwa unakitumia uwe makini sana. Na haya mafuta yana siri fulani, ukiwa unayapaka hutaki kupaka mafuta mengi, unatakiwa uchukue kiasi kidogo sana uweze kupaka, kwa sababu yana nguvu sana. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wanatumia hii Botuoer wanasema mbona sipati matokeo mazuri, unakuta kwamba hawayatumii kwa usahihi. Unatakiwa utumie kiasi kidogo sana, unatakiwa utumie asubuhi na jioni ili uweze kupata matokeo mazuri sana. So guys, hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka kushare na nyie siku ya leo. Ni vitu gani, ni mafuta gani ya kupaka ili yaweze kuondoa chunusi. Kama kuna mafuta yote ambayo unayafahamu yamekusaidia kwa njia moja au nyingine, comment down below ili wengine pia wapate kufaidika. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kutakia kila laheri. Bye.